Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Kupitia akaunti ya Yanga ya Instagram kuna taarifa kwa umma ambayo imetoka hivi punde, inasema uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuutaarifu umma kwamba umesikitishwa na kitendo cha kaimu meneja wa timu ndugu Dismas Ten kuwavalisha sare zisizo halali benchi la ufundi na wachezaji ambazo sio zinazotengenezwa na mdhamini wetu GSM kwa mujibu wa mkataba. Hivyo basi, kutokana na kitendo hicho, uongozi wa Yanga Sports Club umeamua kumsimamisha ndugu Dismas Ten kwenye majukumu ya umeneja ili kupisha uchunguzi wa kina wa suala hilo na hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa kwa kila aliyehusika. Tunawaomba wadau wetu, mashabiki na wanachama waendelee kununua bidhaa zetu halali zinazotengenezwa na kusambazwa na mdhamini wetu GSM ili kuhakikisha Yanga inaendelea kunufaika na nembo yake pamoja na matumizi ya nembo. Pia tunaomba radhi kwa mdhamini wetu kwa kitendo kilichofanywa na meneja wetu na kuhakikishia hakitajirudia tena. Pamoja na hayo, uongozi unapenda kutoa tahadhari na onyo kwa wote wanaotengeneza, kusambaza na kuuza bidhaa zote zenye nembo ya Yanga waache mara moja ili kuepuka kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Uongozi utamtangaza meneja mpya atakayechukua nafasi iliyoachwa wazi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Wakati taarifa hii ya umma inatoka huku mwisho pia kama umeisikiliza vizuri, inakwambia uongozi utamtangaza meneja mpya atakayechukua nafasi iliyoachwa wazi. Yaani inaonekana kabisa taarifa hii ni moja kwa moja Dismas Ten ameachishwa kabisa kazi, kwa sababu kama angekuwa amesimamishwa kwa muda basi angeendelea. Au wewe unafikiria nini juu ya hili hapa hivi? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia katika hiki ambacho tunakuwa tunakuletea hapa ndani ya muda mwafaka kabisa. Usiache kusubscribe, kubonyeza ile alama ya kengele pia. Maelezo yako tunahitaji. Asante na karibu kupitia Msela TV.